Right, ni sehemu ya saba katika picha safi kabisa wanaita The Killer, kizidi kuchanja mbuga zaidi. Kwa udhamini wa watu wengi kibao, tupo na mzee mzima bwana BM telefoni, lakini pia tupo na mzee mzima bwana Lugi The Great Entertainment, lakini pia tuna Camelot Studio kutoka pale pande za Kibaoni, bila kusahau Atomic Studio nyumba burudani, lakini pia tuna Lucky Star Studio kutoka pale pande za Kawaidi na wengine wengi wanaozidi kutupa support kubwa sana kuzidi kusonga mbele zaidi katika picha safi hapa wanaita The Killer kutoka ndani ya Full Respect Family.
수 있어. 구경했을
Naam. Hem, tuzidi kusonga mbele zaidi tukajue nini ambacho kinakwenda kujiri katika dude ile hapa ambalo lazidi kusonga mbele zaidi, na hii hapa ni sehemu
숨어 있으면
봤어요.
ya saba inazidi kusonga mbele zaidi.
진정해, 연진.
Naam.
장세미만 죽이면 된다고.
너 죽었잖아. 내가 죽였잖아.
Basi ngoma yetu inazidi kusonga mbele zaidi na tunaanzia katika eneo hili hapa. Yule binti wakati anazidi kusonga mbele zaidi baada ya kuweza kupigiwa simu, alifika katika eneo hili na huyu ndo jamaa wanamuita Yuri aliweza kutekwa.
내 통자가 누군지 어서 말해요.
Mimi nadhani ni wakati wa kuweza kumfesi kwa sababu hatuna muda wa kuweza kupoteza. Nadhani ya kwamba unatakiwa kuweza kufikiria juu ya hili kabla hujaweza kufanya jambo la ligumu zaidi. Ni wakati wa kuweza kusema ukweli. Ni nani aliyekutuma?
알려줄 거야. 그래. 내가 이미 높은 곳에
Jamaa anaonekana kuweza kubisha. Binti alicheka.
의원 건가요?
Kama Congressman ndio unayemtegemea kwa sasa.
이미 이 세상에 없어요.
Inaogopa sana kuweza kuongea naye kwa sababu kwa sasa haishi. Kachukua simu akapiga upande wa pili. Binti anajikubali vibaya sana. Bibia Jennifer alipiga simu maeneo fulani, alafu anampatia mshikaji hivi. Heri.
여보세요?
Ndio. Baba.
아빠 빨리 와. 보고 싶어.
Baba, unatakiwa kuweza kufanya haraka kuweza kurudi nyumbani. Lakini pia unaporudi naomba uweze kununulia keki.
하면서 살게.
Nikamwambia usiwe na wasiwasi mwanangu, nitakununulia, nisubiri na kuja sasa hivi.
딸 목소리
Kanyang'anywa simu anjusi.
아닙니다.
Sauti ya mtoto wako ni nzuri sana. Nani aliyekutuma? Anasema Han Yuri, Han Yumi ndiye aliyenituma. Nadhani kwamba nimesha confess kila kitu. Naomba uweze kuniacha moja kwa moja kuweza kuelekea nyumbani. Niache niweze kuelekea nyumbani.
우리 딸하고 와이프
Nikamuone mwanangu na mtoto wangu. Nini ulichowafanya? Anasema kwamba kumbuka kwamba umeshazungumza. Na kama umeshazungumza inabakiwa kuwa siri tu.
당신이
Kwa hiyo ni lazima tuweze kufanyia mandumbwe ndumbwe. Jamaa alipigwa chuma namna hiyo ya kwamba kwa sasa siri ashatoboa na ameshamtaja bibie wanamuita Yuri Yumi, kwa hiyo hakuna shida.
처리해.
Sasa nitolewa oda, binti anatoa oda. Tunachana kule, tunakuja moja kwa moja katika upande wa pili. Bibie Eugene alikuwa ameweza kuketi darasani bado na msongo mzito wa mawazo. Jaribu kuweza kukumbuka baadhi ya matukio mbalimbali, jinsi mama alivyoweza kuuawa. Tukio huwa linamuumiza sana.
지금이야.
Mama yake kufa mbele yake. Lakini pia babu yake jinsi alivyoweza kushutiwa, mauaji makubwa aliyofanya, jinsi alivyoweza kumshuti mheshimiwa, aise, anazidi kuumia sana.
연진아.
Hivi vitu vinampa wakati mgumu sana. Wakati anatoka pale, mara ghafla nasikia mtu anamuita. Kugeuka, alimuona mzee mzima bwana Sengho.
잘못 보셨어요.
Bado unaishi?
저 소연.
Anasema kwamba nashindwa kuelewa mnaniita jina gani hilo. Mimi naitwa Seyuna.
소연이. 내 말 맞죠? 차 엔진 틀림없죠?
Binti akawakataa. Wewe Eugene, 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 niache mimi niende. Binti anakana jina lake. Eugene, nini kinachoendelea hapa?
어떻게 된 거야? 무슨 일이 있었던 거야?
Nini kilichokupata wewe?
너
Wewe
헌도아 밑에 있지. 민 실장과 함께 말이야.
inamaanisha kwamba kwa sasa hivi unafanya kazi kwa Kwang?
야, 나 거기
Usiwezi kufanya hivi kabisa na kuhitaji uweze kuacha.
차엔진, 너 SS1이라는 조직,
Unafanya kazi SS1?
응?
Eh?
살인 조직이야.
Wewe ndo muuaji?
아무나 막 죽여.
Eti Eugene, twende. Niache mimi mwenyewe, niache niondoke.
나 김소연이야.
Jina langu naitwa Kim Seyuna, sio Eugene kama unavyozana. Binti akawakataa, kama kuweza kuondoka, lakini mkale hakuweza kuelewa. Anatoka tu nje, kakutana na madamu.
Nini kinachoweza kuendelea hapa?
표정이 왜 그래? 무슨 일 있어?
Vipi, mbona nitazama hivi? Ni kama nimekufanyia surprise.
아무것도 아니에요.
Kaambia hakuna shida. Ipo kawaida. Binti akawa amehisi mchakacho fulani kama kuna watu ndani, lakini kaona hakuna shida.
늦었다. 가자. 네.
Basi bibie aliondoka, lakini ndio hivyo, mzee mzima bwana Sonho yupo hapa, Seonho pamoja na babako mzee mzima bwana Chontai. Basi mambo yanazidi kujipa zaidi na zaidi, siri nzito bado zinaendelea kujificha zaidi. Sasa katika upande wa pili kwa bibi wanamuita Yuni. Yuni yeye mvua ilikuwa inyesha, kajifunika hapa, mambo yote yanakwenda sawa. Kumbuka ile memory card, ile chip maalum alishaweza kuitoa sasa, na alishatajwa na mheshimiwa. Sasa inakuwaje? Majira fulani fulani hivi jioni, mvua inanyesha nyesha, gari inaonekana kuweza kutimba katika eneo hili.
여긴 어디예요?
Hili eneo ni eneo gani hili?
너의 마지막 임무가 될 거야.
Anasema kwamba hii ni kazi ya mwisho kwako.
충분히 쉬.
Baada ya hii nadhani utapata wakati wa kuweza kwenda kupumzika.
누구죠?
Ehe, nani atakaye kuweza kuuliwa? Anasema Han Yumi.
우리 회사 기밀을 훔쳐갔어.
Anasema huyu ameweza kutoa siri ya kampuni. Inamaanisha kwamba kwa sasa ndiye anayepaswa kuweza kufuata kuuliwa. Sasa binti amepewa kwamba hii ndo kazi yake ya mwisho kabisa. Akifanya hii nadhani kwamba atapata muda kuweza kwenda kupumzika. Sasa mtoto wa kike anashuka namna hiyo. Anashuka tu hivi namna hii. Bibie wanamuita Han Yumi akawa ameweza kumuona. Sasa anahitaji kuweza kukimbia kwa ajili ya kuweza kunusuru maisha yake. Binti akawa ameweza kumuona bibie, anasepa. Sasa bibie anazidi kupanda ndani, lakini sasa mkali wanamuita Yang Mina alikuwa yupo hapa, akawa ameweza kumuona binti anazidi kusonga mbele. Sasa anahitaji kuweza kumfuatilia kwa ajili ya kuweza kumfuatilia zaidi na zaidi. Jamaa amemuona.
안내 말씀드리겠습니다.
Jamaa alitoa mdoli wake katika begi lake, anataka kuweza kumpelekea bibie. Kumbuka jamaa anampenda sana mzee mzima bwana Yang Mina. Yang Min anampenda sana bibie. Sasa akatoa mdoli moja kwa moja kuzama ndani kwa ajili ya kuweza kwenda kumpatia bibie. Wakati huo Han Yumi anazidi kusonga mbele zaidi. Kumbe the killer ishatumwa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anamuondosha maisha yake. Na ni kazi ya mwisho kabisa kwa bibie. Wanamuita Yonjin. The killer anakuja nyuma na namna hiyo. Ha! Bibi hatari, mwanamke hatari huyo hafai. Alimuona upande wa juu. Kazidi kuongeza mwendo zaidi, kukazana kwa ajili ya kuweza kumkuta Yumi. Yumi anazidi kusonga mbele zaidi. Wakati na mkale wanamuita Yang Shi, wanamuita Yang Mina, naye anazidi kupanda juu zaidi kwa ajili ya kuweza kumpelekea mdoli ambaye alikuwa ameweza kumwandalia bibie, wanamuita Eugene au sio? Sasa inakuwaje mzee mzima? Bibi anazidi kuescape. Wakati the killer anakuja nyuma. Ha! Jamaa naye anazidi kusonga mbele, hakujua kwamba bibie yupo kwenye mawindo yake na alikuwa akiweza kuwinda watu, hakuweza kujua. Binti amepanda juu kabisa, hajui ni wapi pa kuelekea. Kapoteza direction. Inakuwaje? Mzee Kizito naye anazidi kuja. Yang Min, au unaweza kumuita Yang Mina.
Nazidi kupanda juu zaidi kumtafuta bibie. Leo amekuja na zawadi yake ya mdoli hapa, anataka kuweza kumpatia bibie kulingana na upendo ambaye upo nao ndani yake. Binti Yumi anazidi kusepa mbele sasa, alikutana nacho. Huyu hapa the killer. I say, binti alimfanyizia piga risasi. Katio jamaa anazidi kuja zaidi, alafu namna hiyo anafungua sura yake wakati ameshamuua bibie wanamuita Yumi kwa ajili ya kwa sababu alikuwa ameweza kutoa siri mbalimbali. Ametoa siri za kampuni. Anamuita Yang Jin. Alimuita Yang Jin na alichotaka kuweza kumpatia ilikuwa ni chini ya namna hiyo. Anasema kila kitu, kila kitu
빨리 멈춰야 해.
kipo hapa na unatakiwa kuweza kustopisha hii program. Fanya kwa lolote, kwa chochote, hata kama ni kujitoa sacrifice. Fanya. Binti Hamina au unaweza kumuita Hanyuni, ndio hivyo akatoa ile flash na kuweza kumpatia bibie. Sasa anakwenda kugeuka nyuma, alimkuta kijana. Jamaa anasema Seyun, Yangmin, ni wewe? Sasa jamaa amemuona na amefanya mauaji.
괜찮아?
Inakuwaje? Seyuna, are you okay?
얼굴에서
Mbona una blood, damu? Ghafla alisikia cha moto kimelia. Binti anashangaa, anatahamaki, lakini haelewi nini kinachoendelea. Kumbe alikuwa ni bibi wanamuita Jennifer ndio amefanya mambo. Young Mina, Young Mina, Chief, kwa nini umefanya hivi? Kwa nini umemuua? Anasema ni lazima tuizenge, ni lazima tungemuua kwa sababu hatukuwa na chaguo. I say, Young Mina amepigwa. Jamaa ndio hivyo alikuwa analeta zawadi kwa mpenzi wake. Mtu alikuwa amempenda kwa dhati, lakini leo anakuja kufa mbele yake kabisa hivi akiwa anaona. Young Mina, usife, usife, usife mbele yangu. I say, ni hatari. Binti alimzima gari, piga bonge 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 mzee ya kipepsi. Bibi akazima. Ha. Maana kwamba anamuimbia wimbo alafu ni hatari. Young Mina watu ndio hivyo walikuwa wameleta baadhi ya bidhaa mbalimbali kwa ajili ya kuweza kumpatia binti. Kumbe ndio ilikuwa mwisho wake sasa.
있어요.
Sasa yote hapo fresh kabisa, alimleta moja kwa moja mpaka katika eneo hili kwa ajili ya kuzidi kumskani zaidi.
잠들었을.
Binti apunguze stress, atoe masuala mazima anayowaza kichwani.
예전에 우리 요원 중 한 명 기억을 지운 적이 있다고 들었는데.
저도 얘기만 들었어요. 이론적으로는 가능한데 너무 위험해서. 그 요원도 며칠 후에 뇌출혈로 사망한 걸로 알고 있어요.
Basi bibie bado alikuwa amelala. Katio bibie Jennifer au Kim Young Kim alikuwa yupo pale akizidi kumtazama bibie. Na ghafla mlango unafunguliwa.
됐습니다.
Nadhani tumempata Yung Soho mahali alipo.
시켜.
Basi akisha kwamba tunamfuatilia.
현진이는요?
Sasa vipi kuhusiana na Eugene?
기억을 지워.
Anasema kwamba mskani, futa kila kitu kwenye akili yake, abaki jinsi alivyokuwa, jinsi alivyozaliwa, afutwe kumbukumbu zote. Sasa ni hatari. Wakati huo sasa, leo ilikuwa ni leo katika upande wa pili.
모두 잘 들어. 유성원은 고도로 훈련.
Anasema naomba uweze kunisikiliza kwa makini. Kama vile jinsi tulivyoweza kuwafundisha katika kiwango kikubwa, ndivyo tunavyovamia katika eneo hili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mtu huyu anakamatwa. Mtu anayetafutwa kwa hali na uluvumba ni mzee mzima bwana Song Seong Ha.
Seoha yupo huko mzee anatafutwa kama vile ananao mzee. Wakati huo binti wakati anazidi kufanya mambo mazito zaidi huku, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinazidi kufanyika zaidi. Binti anaweweseka, anakumbuka kumbukumbu mbalimbali. Anamkumbuka bibie, mama yake, lakini pia anamkumbuka kijana umwita Yangminia. Alishtuka kutoka usingizini, kumbukumbu mbaya sana.
선생님, 여기서 뭐 하는 거예요?
Alimuita dokta akamwambia nini nafanya hapa?
문제가 있는 것 같아서.
Nadhani kwamba kuna kitu ambacho kipo vibaya.
왜 이렇게 오래 많이 기다렸잖아.
Kuna kitu ambacho kinakusumbua. Sasa Niso na Chief Min alikuwepo hapa.
수장님은요?
Binti akachomoa chomoa yale madawa alikuwa amewekwa. Akamwambia lakini hauna chaguo Yonjin. Ha, kamkosa. Taka kuweza kumuua, kamkosa mzee. Binti akachomoa ngoma hizo. Ha. Wana dokta nafasi sasa. Wanataka kuweza kumuondosha maisha yake. Wamempatia kazi wenyewe alafu leo wanataka kuweza kumuondosha maisha yake. Sasa ni hatari. Binti anaandamanishwa vikali. Nesi mwenyewe hafai. Ha. Wow. Sasa ni hatari mzee. Twende sawa. Binti Nesi anamtafuta bibie Yonjin, au unaweza kumuita Soyuna. Cha Yonjin, hakuna chochote ambacho unaweza kukifanya kwa sababu leo ni siku yangu ya kazi.
이게 내 임무고.
Ha, binti anapita mzee kamwandamanisha za kutosha. Ha, unesi afai. Leo ndo siku yake ya kazi mzee, yupo njuti. Binti aweze akatoka hapa, labda afe. Ha, twende sawa. Ayo, kapangwa mkono babla. Cheki mambo sasa. Asante. Wow, hapo. Ha. Bwana unafaa sasa. Alimla ya kwanza kamla ya pili ya tatu. Binti Charlie Nesi amepita hivi. Ndio hivyo. Sasa hivi tunamuita marehemu. Mambo yameisha, mchezo umekata hivyo. Sasa binti ashajua ukweli wote. Kila kitu kinaendelea ameshakijua ya kwamba sasa hawa watu hawana nia nzuri na yeye. Anahitajika kuweza kuuliwa. Sasa nakumbuka
빨리 멈춰야 해.
maneno ya bibie wanamuita Yumi ya kwamba nakupatia hii, fanya uwezekanalo hata kuweza kujisacrifice, kujitoa sadaka, lakini hakikisha kwamba unastopisha hii kitu. Sasa sijui ni kitu gani ambacho anapaswa kuweza kustopisha. Hem, twende tuzidi kusonga mbele zaidi. Naam. Binti anazidi kusonga mbele kama namna hiyo. I say, alipofika huku, cheki mambo ambayo yanaendeleaga hapa kwenye hii project. Kwenye hichi kiwanda cha mzee mzima bwana wanamuita Mr. Kwang. Huyu jamaa anajigamba kwa watu kwamba yeye anafanya vitu vizuri kwa ajili ya kuweza kuleta amani kwenye nchi ya Korea, kumbe huwa anaua sana watu. Wakina mama, watoto wamefungwa huku, wanatolewa figo, vitu kama hivyo vyote. Alikutana na rafiki yake wanamuita Yongrani, yule alipotea darasani kule. Yongrani amka! Yongrani amka! Yongrani alikuwa ameshafanyiwa manumba numba mzee. Yongrani, please. Tafadhali. Yongrani amka. Yongrani alikuwa ameshafanyiwa mambo yake mzee mzima. I say. Huyu director Kwang, Professor Kwang ni mtu wa ajabu sana. Sasa ni hatari.
영란아,
Yongrani. Yongrana
다시 와서 꼭 구해줄게.
anasema rudi, nataka niweze kusaidia. Sawa, nataka niweze kusaidia.
Sasa pale pale mara ghafla alamu inaanza kuita. Ha, ni hatari. King'ora kikaanza kuita. Sasa wakati huo katika upande wa pili kikosi cha mzee mzima kinashuka babla. Ha, ni hatari. Kishagundua ni wapi alipo ujamaa Bwana Songha.
현재 Blue one, Red one rally point 배치 중 이상.
Watu wanazidi kuzama ndani zaidi. Ni hatari. Katoka katika upande wa pili mzee wako mzee mzima Bwana Songha pamoja na mkali wanamuita Chondang Chontai.
지금 뭐 하는
Wao wapo kwa nyuma huko wanazidi kukoki mambo yao zai kuweza kuscape hapa.
거예요?
Aisee mheshimiwa vipi? Mbona jaribu kuweza kuondoka?
경찰이에요. 가방에 총 챙기는 사람
Mimi ni polisi, tunatakiwa kuweza kunishikilisha kwenye mambo yako mengi. Jamaa anahitaji kuweza kuondoka. Laiti wangejua kwamba wameshawekwa chini ya ulinzi wasingekaa hapa.
라면서요. 거기 혼자 가는 거 그거 그냥 자살행위라고요.
Jamaa analalamika sana.
권두환은 오늘을 10년 동안 기다리고.
Anasema kwamba mheshimiwa Kwani ameisubiri hiyo opportunity zaidi ya miaka 10. Nadhani kwamba leo ndo anakwenda kufanya kila kitu. Na mimi nataka kuweza kulipiza kisasi kwa ajili ya Insuk. Leo ndo siku ya kuweza kwenda kulipiza kisasi. Sasa ni hatari. Kwa bahati mbaya sasa wao walikuja wakagonga, wakakanyaga kamba fulani wakawa wamegonga alarm. Majamaa wakawa wamesanuka kwamba kila kitu kipo hapa.
놈들이 왔어.
Sasa
여기 내가 맡을 테니까 빨리 가서.
아니 무슨 말이에요? 빨리 가, 여기 위험해!
anasema kwa sasa tupo kwenye hatari.
가서
Twende.
권두환의 실체를.
Twende tukaseme ukweli kuhusiana na huyu mtu anamuita Kwan. Kwon.
끝까지
Anasema ninaona
혼자 그렇게 멋있는 척하게.
unajaribu kuweza kufanya mambo yawe sawa.
알겠어요.
Ni sawa.
나중에
Taonana nawe baadaye. Nadhani ni promise. Promise. Chontai.
당신 좋은 경찰이야.
Wewe ni polisi wa ukweli kabisa. Alimwacha na kuweza kuondoka. Sasa ni so. Katika kikosi kinazidi kuzama ndani zaidi, kikosi cha Manyambulet chazunguka nyumba nzima. Ha! Ni hatari. Sasa jamaa ni lazima aweze kujinusuru kwanza hapa, ndipo aweze kuelekea katika upande wa pili. Kwanza mzee mzima mwenye Chontai akaamua kuweza kupita na njia zake. Sasa hichi kikosi ni kikubwa sana, sijui jamaa yetu kama ataweza kupambana nacho. Aisee, kimezunguka kila sehemu, nyumba nzima imezungukwa. Ha! Sijui inakuwaje mzee mzima. Jamaa atafanikiwa kuweza kutoka hapa au vipi? Pale pale ngoma likaanza mzee mzima. Ngoma pale pale inanyanyuka bablai. Hiyo ni sehemu ya 7 katika picha safi kabisa on The Killer. Sijui kama jamaa atatoka pale au itakuwaje. Bablai. Ni kusi tukutane tena katika sehemu inayofuata kwa ajili ya burudani na makini zaidi kama hizi unazipata ndani ya nyumba kila dakika, kila saa. Kumbuka kwamba burudani zaidi kama hizi zinapatikana ndani ya Full Respect Family, kampuni inayozidi kuwajali wateja, kampuni inayozidi kutupa burudani zaidi kama kawaida, tukizidi kuchanja mbuga, tukizidi kuchana mawimbi zaidi Tanzania, Zanzibar na maeneo mengi Tanzania nzima na nje kiujumla. Naam, ni kampuni ya Full Respect Family, kampuni mama kwa sasa inayozidi kupa burudani zaidi, picha mpya kila siku zinapatikana ndani ya Full Respect Family, full action. Yeah. Hem, twende sambamba kabisa katika sehemu ya 8 ya moto mkali, picha safi hapa wanaita The Killer, zidi kusonga mbele zaidi. Hii hapa sehemu ya 8.
죽고 나서 끝난다니까 되게 기분 이상해.
Asante sana. Basi nami nikwambia kwamba sina la ziada. Tukutane katika the next target, sehemu inayofuata kwa ajili ya huduma bora na burudani makini zaidi kutoka ndani ya Full Respect Family. Right. Bye bye.
원래 날씬하신데 오늘 저녁을 많이 드셔가지고 그러는데.